Furaha ya tatu, Yanga kubaki nyumbani, ndio furaha yangu. Furaha yangu ya tatu kwa siku ya leo tarehe 20 tarehe yangu leo tarehe 20 ya mwezi wa kwanza 2020 na ngapi na 25. Moyo wangu una furaha. Furaha yangu kubwa ni moja tu, Yanga kubaki Tanzania. Unajua, nimeona Mungu alinipa neema ambapo niitabiri, kama mnakumbuka, ilikuwa ni mwezi wa 8 tukiwa pale Global, si ndio? Pale Sinza maeneo Global pale tulizungumza na waandishi wa habari, nilizungumza habari ya mambo yatatokea juu ya hili, na niwaambia tukiwa mwanzo, Yanga tabaki Tanzania, anaosha vyombo, Simba atafanyaje? Ataendelea kupika chakula, na Simba atapenya robo fainali kwenye michuano yote ya Kiafrika. Na Mungu anamkusudia Simba achukue kombe la Afrika. Sasa basi, Simba kama wana akili nitafute. Sema wanadharau sana. Kwa mfano ile majuzi tarehe 16 nilimwambia Ally Kamwe, Mungu amewahurumia. Naomba shilingi 50,000 tu niwape ushindi siku ya tarehe 19, nitakuwa tarehe 18, 19, tarehe 19. Ally Kamwe sio hapa. Tarehe 18. Ally Kamwe hamna mtu mbishi kama Ally Kamwe. Kabishi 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 kama mshipa sio nini. Wewe wacheni hapa. Yaani nilizungumza Ally Kamwe anasoma tu anaacha. Niwape 50,000 tu. Niwape pointi 3. Mwende robo finali. Sasa Mungu amewahurumia. Alitoa. Kanasoma tu kanaacha.
Kwa maana yake angetoa nani Yanga angefuzu.
Wa Yanga wangefuzu. Wangefuzu. Mimi ndio Mungu wa Simba na Yanga. Mimi ndio ninayepanga maamuzi. Simba ende au abaki. Yanga ende au abaki. Ndio maana nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi. Nyinyi ni mashahidi, kwani uongo? Nyinyi ni mashahidi kabisa. Nimetoa unabii huo, ilikuwa tarehe 20 na ngapi? Ilikuwa tarehe 9, tarehe 29.
Yeah.
Ya mwezi wa 8. Ndio nitoa unabii kwamba Yanga anafanyaje? Yanga anabaki na Simba anaenda. Na ushahidi upo. Kwa hiyo waandishi wa habari muda mwingine tu tuheshimiane hivyo hivyo. Maana Mungu au sio nyinyi hao. Hapa wazaka alimtukana mchungaji wa mchongo, we mchungaji mbwa tu. Nikasema kama ni mbwa mimi, tuangalie kati ya Yanga na nyinyi na mimi nani mbwa. Tuangalie kwa nini? Na wewe matangazo mengi ya nini kwenda huko?
Lakini kwenye maono sasa ni ushindi wa Simba. Kwa mfano,
Iko
ya mabingwa Afrika, Yanga atoboi. Simba anaenda, Yanga anabaki.
Unajua nimeona mimi nimeona Yanga ni maskini. Kama sio maskini wote ni mafukara. Kwa sababu gani? Ni ujinga, mnashinda hata shilingi 50,000. Ally Kamwe akatae. Na akilogwa kuongea ujinga juu yangu mimi, kitachotokea nitakuja na kauli moja tu ya kimungu. Kwanza mnakumbuka huu msimu ndio mwisho Ally Kamwe kwa Yanga. Mna habari hiyo? Na niliwaambia mwezi wa 8. Ally Kamwe hataendelea kuwa msemaji wa Yanga. Wala huyo nani huyo, huyo nani huyo. Wala huyo nani huyo nani yule nani Manara. Wataikimbia Yanga. Mtajua wenyewe, lakini nazungumza baada ya unabii wangu niliotoa mwezi wa 8 na unaendelea kusimama. Sijawahi kuzungumza neno likafa. Baada tu hapo kuna wale washenzi wale watachukua makipi ya zamani yale kuyarudisha. Lakini kweli kwa hivi Yanga nimewadharau sana, kuanzia viongozi hadi wananchi hadi mashabiki hadi wadau, kushinda kutoa shilingi 50,000 kwa pointi 3. Naomba nipe shilingi 50,000 tu. Nakufanya. Kwanza waendelee kushangilia ushindi wa Simba. Sitaki tena langu. Sitaki sadaka. Kama ananipa tu labda tu supu ng'ombe pale ya kujipongeza kwa ajili ya nini ya msiba uliopata huo basi.
Wewe unasema kwamba wewe ndio Mungu wa Simba na Yanga. Kwa hiyo Simba unaiona wapi na Simba unaweza ukaisemea vipi kwenye hiyo nani game ya robo finali?
Narudia tena, Simba inataka kuchukua kombe la Afrika, lakini waje nione sasa. Unabii shawatabiria tokea mwanzo, kabla mechi hazijaanza. Umeelewa? Hata ligi ya ndani haijaanza, hata zile ligi nje hazijaanza. Niliwaambia Simba la kwanza, nikarudia mwezi wa 8 ule unabii, na unabii wangu umesimama kama ulivyosimama na mimi, na umekuwa vile vile. Yanga hajatoboa kweli, Simba ametoboa. Kinachotakiwa Simba waache dharau, ni kazi kwao. Wakija kuniona is okay, wasiponiona shauri yao. Nitachukua maji nitanawa, na nikiwa nawa hawatatikisika. Wenye siwaambii waje shilingi sadaka, wakae wenyewe wafikirie shingapi wataka sadaka shingapi, nikabidhi hata mbele ya vyombo vya habari ili weke ushahidi kwamba nabii tumetoa sadaka hiyo sababu alisema itaingia robo finali Simba itachukua kombe la Afrika. Wakiniita Mungu atawatendea miujiza. Waondoke sasa kwenye hali ya uganga na ushirikina, warudi wapi? Si umeona Yanga kule Azam walichofanyia? Azam unaona ukitumia uganga kuna mwisho tu utafumbuliwa. Yatafumbuka tu. Kwa jambo la msingi turudi kwenye ukweli. Kwani uongo? Wanaganga wale na majini. 50 sadaka, sijaomba hela mtu ya kula, sadaka. Wala mkono mtupa ilambu. Mimi na mimi huo ni uchumi. Sababu si Yanga angeingia hata kama robo finali angefeli kuendelea nusu finali wangelamba hela. Imewaponza baili wao tu. Na hii Ali Kamwe ndio nimesema naye sana. Ali Kamwe nimeongelea sana. Alafu jamaa kabishi sana kwa jamaa. Yaani nimeongea sana. Nimechana nipe 50 usiku huu. Akajajibu kanaangalia tu kanasoma kanaangalia tu hivi.
Mchungaji, na sisi tunakupongeza kwa ile kwa kutoa huduma kwa sababu pia ni kama unaisaidia jamii. Na mara kadhaa tumeona utabiri wako umekuwa ukitokea, which is ni kitu kizuri kwako kama mchungaji. Sasa jana kocha juzi majuzi kocha wa Young Africans alisema kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilichangia Yanga kutoka ni ligi yetu so bora sana compared with ligi, kuna baadhi ya nchi ambazo alizitaja kama Tunisia, Morocco, Algeria na kwingineko.
Hebu maliza swali lako, wanadanganya tu hao.
Kwa hiyo swali ni kwamba je, ni kweli ligi yetu sio bora au ni hiyo 50,000 ilikosekana ndio maana hawakufuzu?
Sikiliza, wache uongo. Umeelewa? Yanga ina wachezaji wazuri kabisa, wako imara. Sababu za lao 50,000 imewaponza.